Media tupo kwenye uwanja wa Uhuru hapa kukuletea kile ambacho Young Africans wamekiandaa. Hizi ni hamasa tu na shamra shamra za kuelekea katika mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya US Monastir katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumapili tarehe 19. Kama unavyotazama, mashabiki wa Young Africans wako hapa na hiki ni kikundi maalum cha ushangiliaji kutoka katika matawi mbalimbali hapa Dar es Salaam. Kubwa zaidi ni kuhamasishana kwa ajili ya kushangilia mwanzo mwisho kwenye dakika zote 90 dhidi ya Monastir katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuzungumze na brother hapa kuhusiana na kile ambacho wamekiandaa, lakini yeye mwenyewe anasemaje kuhusiana na mchezo huo. Vipi, kwema?
Kwema kabisa.
Mzima?
Niko poa.
Ndugu yangu, mbona jezi hatuioni au bado maandalizi?
Maandalizi ndio nipo kwenye maandalizi, jezi ipo kwenye mfuko. Unaona ile mfuko?
Umeona mfuko au tuivae hapa hapa?
Jezi ya mwananchi. Eh?
Tuivae hapa.
Haina tabu.
Haina tabu, unaweza kutoa?
Naweza katoa.
Haya, toa tuone jezi. Jamani, anatoa jezi yake ambayo alikuwa ameibeba kutoka nyumbani kwa ajili tu ya kuja hapa kuivaa.
Ngoja nitoe jezi kwanza.
Uzi mpya nini ndugu yangu?
Huu ni uzi ni mpya.
Ule ule wa kimataifa?
Au uzi wetu tunacheza nao kwenye ligi.
Ule wa ligi ule. Bana mkuja na uzi wake hapa na anataka kuuvaa hapa kabisa tuone kwamba yuko madhubuti, yupo kamili gado kujiandaa na hizi hamasa ambazo tunakwenda kuanza muda si mrefu. Nikajua mwananchi huna uzi, umekuja hivi hivi, huna kielelezo.
Nimekamilika mwananchi. Mwananchi nimekamilika.
Umekamilika.
Yes.
Tueleze tu kile ambacho mnakwenda kukifanya hapa, unadhani kitakuwa na manufaa zaidi kwa klabu pale ambapo mtakuwa uwanjani dhidi ya Monastir?
Yani klabu kama klabu wameliona hili na sisi tumeambiwa tunaliweza hili, na hili ni kitu ambacho kinachoongezea hamasa hata kwa wachezaji. Wachezaji ndani ya pitch wanakuwa 22, kwa pande mmoja wanakuwa 11. Sisi tuliokuwa jukwaani tunakuwa watu wa 12 kwa upande mmoja ambao wananchi. Kwa hiyo ambayo tunakuwa tunalifanya sisi na wachezaji wetu kwa wanazidi kupata hamasa ambayo ya kuongeza spidi uwanjani. Kwa hiyo tukiongeza hamasa yetu sisi na wachezaji wanakuwa na nguvu ya kuongeza lile tunalotaka sisi wanachama.
Kushangilia dakika 90 mnaweza?
Yaani sisi kama uliangalia mechi iliyopita tulicheza na wale ndugu zetu waliopita wale, tulikuwa tuangalie hata uwanja wachezaji wanacheza nini, si kazi yetu kushangilia mwanzo mwisho. Kwa hiyo na wiki hii ya siku ya Jumapili na tunafanya ndio hicho hicho.
Na kile kilizaa matunda.
Kilizama tuna mmekiona hata nyinyi waandishi. Na sasa hivi tunafanya mara mbili ya kile. Kwa sababu sasa hivi hatujazi watu, tunajaza inzi. Yaani watu tuko pamoja sasa na inzi, maana tuko tunazomea mwanzo mwisho. Hatuna mabadiliko.
Mwanzoni ile mlihamasishana kama hivi kuitana, kufundishana namna ya kushangilia, au mlikutana tu pale mkajumuika pamoja?
Klabu kama klabu ili swala limeliandaa tangu mashindano ya kimataifa yanaanza, wameandaa klabu. Ila tulikuwa hatujafikia kwa kuitana kwa wingi huu. Sasa hivi wingi umeongezeka, baadhi ya matawi viongozi wanasema tuongeze kwenye matawi ili tuwe wingi zaidi ili tufanye vizuri. Mwanzo tulikuwa wachache, sasa hivi tunazidi kuwa wengi na hamasa yetu tukiwa wengi ndio tunafanya vizuri zaidi.
Namna ambavyo Young Africans inacheza hivi sasa ni kama vile mmedhamiria kwa upande wa kombe hili la shirikisho barani Afrika. Umeliona hilo kama shabiki?
Shabiki nimeliona cha kwanza na ushukuru uongozi wangu ukiongozwa na Engineer Hersi. Pia mwalimu wangu nilompata, naamini engineer huko alipomtafuta katuletea wananchi tufurahi vizuri. Kwa sababu mwalimu kipindi cha kwanza ni kipindi chake cha kusoma mchezo. Ila iko kipindi anachosoma mchezo wachezaji hawafanyi makosa, hawasubiri mwalimu hadi abadilishe. Wanafanya vizuri kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo sisi wanachama au wapenzi na washabiki tunafurahi kwa kitendo anachokifanya mwalimu wetu. Kwa hiyo tupo sahihi kwa kila anachokifanya mwalimu, sisi tupo nyuma yake.
Nyie na kocha Nabi, kocha Nabi na nyie.
Yaani Nabi hatuwezi kumtenga kwa lolote ile analofanya uwanjani.
Hamwezi kumtenga.
Hatuwezi kumtenga.
Mpo naye sambamba.
Yaani tupo naye sambamba, Nabi mbele sisi nyuma, kama wanavyosema daima mbele nyuma mwiko.
Aha.
Wananchi sisi haturudi nyuma, tunakwenda mbele tu.
Nyie na Nabi tu.
Sisi na Nabi wetu. Kwa tuachie Nabi wetu.
Monastir waliwafunga kule nyumbani kwao. Sasa hivi wanakuja nyumbani, sehemu ambapo mechi mbili mfululizo za kombe la shirikisho mmeshinda, mkishinda magoli 5 kwa mechi zote. Mazembe 3, Bamako 2. Monastir anakuja nyumbani sasa, mnamwambia
Monastiri kwao tumekwenda na wametufunga ni kweli, lakini mpira tulicheza sisi. Japokuwa wametufunga Monastiri. Kwa hiyo umekuja nyumbani kwetu, sisi tunaingia na msemo wetu ni mmoja tu. Simba wenzetu wana msemo wao, wanasema kwa Mkapa atoki mtu, sisi hatupo hivyo. Sisi kwa Mkapa ni furu shangwe. Kwa hiyo wachezaji wakisikia furu, wakisikia furu wengine wakisema shangwe, wachezaji wenyewe wanaongeza spidi. Monastiri hapa anakufa goli 3, haina ubishi.
Monastir
Anakufa goli 3.
ni mchezo unakwenda kuamua hatima ya Yanga.
Yaani hatima ya Yanga kwenda robo finali ni kipindi cha kwanza. Goli 2, kipindi cha pili tunamaliza goli 1, tumemaliza shughuli. Tukienda kule Kongo kule tunakwenda kurelax.
Mliwasikia wachezaji wenu.
Shughuli tushaimaliza na Monastiri hapa.
Relax kwa.
Yaani Kongo tunaenda kurelax.
Mnaenda kama nyumbani tu, maana kina Mayele.
Kule kuna watani wetu kama watani walio hapa. Sisi kule watani wetu ni nani? Ni TP Mazembe ni wale walikuja juzi wale. Kwa Sababu sisi ni Vita Club. Kwa Yanga yetu tunavyoiona sasa na Vita Club.
Vita Club.
Timu ya wananchi sasa na Vita Club. Kutoka kuanzia jezi hadi wanachama wake. Kwa hiyo tukaenda kule tunaenda kwa watani wetu, tunasema watani zetu sisi tushamaliza shughuli taifa. Tu relax tu, tusumizane. Kwa hiyo tunaenda kule tuna relax, tukapiga 1-0 inatosha.
Robo finali kwa Young Africans unaiona?
Yaani Young Africans kwa robo finali hakuna Mtanzania yoyote hata kama ni Simba lazima ione robo finali kwa Young Africans. Ila na wenzetu Simba tunaombea dua wasipotee, tunaombea dua wasipotee, manake sisi wanachama hatuwezi kuikataa. Yaani sisi tunapenda nchi isogee, ila kwanza cha kwanza Yanga, cha pili ndio hao wenzetu. Cha kwanza Yanga. Cha kwanza Yanga. Hao wenzetu watatumia uwezo wao. Kwa sababu wenzetu wanakuja Jumamosi kuja kufagilia uwanja ili tufanye vizuri Jumapili.
Engineer Hersi anasema kwamba kombe la shirikisho litatua Young Africans na itakuwa mara ya kwanza kama vile linakuja kombe la CAF Tanzania.
Engineer mimi nasema hajasema yeye. Kuna kiongozi wetu mmoja wa Yanga sasa hivi kasimamishwa. Alitoka upande wa pili. Alisema Tanzania kama Tanzania, kikombe cha kwanza cha kimataifa watakachokileta nchini ni Yanga, haijalishi mwaka gani. Ila ule mwaka mimi nasemaje na uzungumzia leo. Mwaka huu hatujakubali, tupoanzia na tutapokwenda kuishia huko hadi kombe lije hapa Dar es Salaam.
Yale hapo na najua ule ambaye umeshamzungumzia. Yule aliyosema yale maneno aliyoyatabiri ndio anakwenda kutimia mwaka huu.
Naam. Yaani aliyoyatabiri ya maneno mwaka huu lazima yatimie. Na mimi ndio nitakuwa mtu wa kwanza kumsimamia kaka yangu uliongea yale maneno na imetimia. Na yeye atazungumza kweli nilizungumza, mdogo wangu ulisema kweli na kweli tumeyatimiza. Mwaka huu kombe linakuja hapa, kombe la shirikisho linakuja Tanzania na watu watakaeleta ni Young Africans.
Kama ile ya ligi tu mlochukua NBC, mlikuwa na harambee kubwa kutoka airport mpaka Jangwani mpaka Salamanda. Hii ikitokea, sidhani kama kuna mtu ambaye atapona barabarani
Hii bana, kusema kweli tunaomba wenye uwezo, wenye magari, wenye pikipiki, wenye baskeli waziache nyumbani. Tunataka tutembee kwa magoti.
siku hiyo.
Siku hiyo tunaleta kombe, tunatembea kwa magoti. Kombe linashikwa, mtu analeka mgongoni, sisi tunambeba kutembea kwa magoti. Tunaenda Jangwani, tunamalizia huko kambini kwa vijana wetu.
Sawa, nikushukuru sana, naona tayari shughuli yenyewe imeanza.
Nashukuru sana dadangu.
Mtazamaji wa Ayoma Media, kile ambacho tulikuwa tunakisubiri kwa hamu ndio hiki ambacho kimeenda kuanza hapa, na huyu alikuwa ni shabiki Young Africans akizungumza kuhusiana na mchezo wao dhidi ya Monastir. Tayari shamra shamra na shangwe hapa katika uwanja wa Uhuru zimeanza. Hii ni ile style ambayo ya ushangiliaji Young Africans wanataka kwenda nayo katika mchezo wao dhidi ya Monastir siku ya Jumapili tarehe 19 ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Tutashuhudia nini ambacho wamekiandaa, style gani ambazo wanakwenda nazo. Je, Monastir atatoka kwa Mkapa au akutana na full shangwe mambo yatabadilika? Kama unavyosikia kuna kigoma pia kwa pembeni pale, muda si mrefu pia tutakiona hapo jukwaani. Hiki ni kigoma nacho cha Young Africans ukiachana na kile cha King Faida cha mnyama Simba. Leo tunashuhudia hapa style mbalimbali za Young Africans. Naitwa Zaina Mohamed Alhaji Zuberi Mpusa nyuma ya kamera. Love you.